Ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi, msikilizaji, ndani ya Sifa FM. Mimi naitwa Albert Mwanyasi. Nilivyokujuza msikilizaji kwamba majira ya saa 2 hadi saa 3 tutakuwa na mgeni ndani ya studio zetu, katibu katika Wizara ya Leba na Ukuzaji, bila shaka msikilizaji wa ujuzi, namzungumzia Katibu Shadrack Mwadibe, ukipenda ni Labor and Skills Development PS, yuko ndani ya studio zetu tayari. Kisha ingia ndani ya studio zetu, nataka nimkaribishe bila shaka tukapate kuzungumza masuala mawili matatu. Karibu sana PS.
Asante, asante sana Bwana Mwanyasi, nashukuru kwamba mmenipatia fursa hii tuwe pamoja na tuongee na watu ambao wanafikiwa na Sifa FM, tuwaeleze yale machache ambayo tunafanya tukiwa katika State Department ya Labor na Skills Development.
Yes. Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Asante sana bwana PS. Happy Mazingira Day, maanake leo ni Mazingira Day vile vile.
Kabisa, leo ni Mazingira Day, kila mahali tunahitaji Wataita, Wataveta, watu wote wa wilaya hii ama kaunti hii ya Taita Taveta tupande miti.
Ndio. Ndio.
Na ni hivyo hivyo hata nchini Kenya, sehemu tofauti tofauti, kaunti zote tumesema ni Mazingira Day, lazima tupande miti, tubadilishe environment yetu.
Ndio. Ndio. Asante sana bwana PS, maanake hilo ni moja ya jambo ambalo limekuleta katika kaunti ya Taita Taveta. Labda Mazingira Day ya mwaka huu iko tofauti vipi na Mazingira Day zingine ambazo zimekuwepo? Maanake kitambo tunajua hii ilikuwa Moi Day.
Kweli kweli. Sasa Mazingira Day ni kwa sababu tunaangalia hali ya environment yetu vile ilivyo kwa wakati huu, na tunaona kwamba tumekosa kupata ile inaitwa forest cover ya kutosha nchini mwetu, na ndo kwa maana chakula tupati vile tunavyohitaji.
Ndio. Ndio.
Yaani mazao yetu hayaafikiani na mahitaji yetu.
Ndio.
Kwa sababu hiyo basi ni lazima tuangalie hali ya hewa, tutaweza kubadilisha aje environment yetu ili tuhakikishe kwamba tunapata mvua ya kutosha.
Ndio.
Sasa safari hii kila mmoja wetu ambaye ameitwa katibu mkuu, ambaye ameitwa PS, ametumwa nyumbani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Twende tukapande miti pamoja na wananchi, tukae chini na Vaisanga ili tuweze kufanya kazi hii.
Kweli. Labda manake tunakumbuka kwamba rais alipochukua mamlaka hii ilikuwa ni mmoja wa mradi ambao alikuwa anasema anataka kuutekeleza hadi mwaka 2032.
Ndio.
Na kuna kiwango cha miti, labda tumefikia vipi katika masuala haya ya upandaji wa miti?
Hatujaenda mbali sana, lakini tunajikakamua kwa sababu nchini kile ambacho tunahitaji ni tufike at least on the minimum 10% coverage.
Ndio.
Hapa katika kaunti ya Taita Taveta hadi sasa tuko 6%.
Ndio.
Kwa hivyo unaona tunahitaji kujikakamua zaidi, tuweke nguvu ili tuweze kupitisha hata hiyo 10%, manake kama huko Central Province watahitaji 10%. Sasa sisi tutahitaji kwenda hata zaidi, manake sehemu kubwa ya Taita Taveta ni kavu.
Ndio.
Sasa tukiweza kupanda miti zaidi hata tufike 20% ama tufike 30%, itatusaidia sana katika hali ya kuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha.
Ndio. Ndio. Asante sana bwana PS, na nafikiri ni masuala utakuwa wapi leo katika upandaji wa miti bwana PS?
Leo Bwana Mwanyasi niko hapa Mwanyambo Primary, hapa hapa Voi, hapa nyumbani Taita Taveta nimefika tayari.
Hapa nyumbani Taita Taveta.
Tukimaliza na wewe ni kwenda kupanda miti, na tumewajuza hata wananchi wote wanafahamu, wazee wa mtaa wamepiga firimbi, tumewaelezea watu wote wa kaunti hii kutoka sehemu tofauti tofauti, sub county zote wakiweza wafike huko ili tuweze kupanda miti hii.
Ndio. Ndio. Inapendeza tena zaidi. Katibu, sasa nataka tuende katika masuala ambayo unayafahamu zaidi, masuala ya kutafutia vijana kazi.
Ndio.
Na hivi majuzi tumeona Rais William Ruto amezindua mradi wa Nyota Mtaani, mradi ambao ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunapatia vijana wa taifa la Kenya kazi. Maanake tunajua kwamba asilimia almost 60% ya vijana wa Kenya hawana kazi.
Kweli.
Labda huu ni mradi wa aina gani PS?
Sasa Bwana Mwanyasi, kile ambacho tunahitaji kufanya zaidi ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wamejianzisha biashara zao wenyewe, kwa sababu tusipofanya hivyo hali ya kazi itazidi kutusumbua. Sasa wewe kama Bwana Mwanyasi, tukikupatia pesa kadhaa ili uanze kuanzisha mradi wako, baadaye utaandika ndugu yako, baadaye utaandika dada yako, baadaye utaandika mtoto wa jirani.
Ndio.
Sasa katika hali hile biashara inapanuka, Uchumi unapanuka, hali ya kuajiri watoto wetu pia inazidi kuwa ya manufaa katika siku za usoni.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho tunakihitaji kwa wakati huu, na nataka niwaitishe sana vijana wetu wa hapa Taita Taveta, waone kana kwamba mahali ambapo wataweza kufaulu ni kwa kuanzisha biashara zao.
Ndio.
Tukisema tunatafuta kazi kwa wakati huu, kazi zimekuwa haziko. Wale ambao wanapata kazi kati ya vijana milioni 1 ambao wanatoka shule kila mwaka, pengine ni kwa primary school, ni kwa secondary school, ni kwa TVETs, ni kwa colleges, ni kwa university, wale ambao wanaandikwa, na hapa ninaongea kuhusu private sector pamoja na public sector, ni 200,000 peke yake.
Ndio. Ndio.
Sasa ujiulize, watoto 800,000 wanaenda wapi?
Peke yake. Wanaenda wapi? Ndio.
Kila mahali ukigeuka unapatiwa CV. Hata wewe mwenyewe Bwana Mwanyasi umepata za kutosha.
Kweli kabisa, huwa zaja nyingi sana.
Sasa kila mtu ni hali hiyo, manake kazi hazipatikani.
Ndio.
Watu wanang'ang'ania zile kazi kidogo, pengine ni polisi wametangaza recruitment, ama KDF, ama ni walimu, ama ni Public Service Commission, lakini hazitoshi.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho tunakilenga sisi kama serikali, manake serikali hii ilipigiwa kura katika hali ya kuinua mwananchi ambaye ako chini kiuchumi aweze kumleta juu, yani ile tunaita bottom up economic transformation agenda.
Ndio. Kweli.
Sasa rais alikuwa ametoa ahadi yake kwamba vijana wengi wataweza kusaidiwa waanzishe biashara zao. So kile ambacho tunakitafuta kwa wakati huu na kueleza vijana wetu, they should be as enterprising as possible. Yani wajikakamue kibiashara.
Ndio.
Ukiangalia uchumi za nchi zingine ambazo zimeendelea, Ujerumani ni uchumi mkubwa sana katika nchi za Europa kwa wakati huu.
Ndio.
Na ukiangalia Ujerumani walianza small scale businesses. In fact, ukiangalia biashara nyingi huko Ujerumani, kuna ile gari inaitwa Mercedes Benz.
Ndio.
Ile ni familia. Lile jina Benz ni jina la familia. Haya, kuna ile BMW.
Aha. Ndio.
Pia hiyo ni familia.
Jina ya familia.
Ni jina ya familia.
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa huko kama mwezi mmoja uliopita, nikaona kampuni kubwa inaitwa Rothenberger ya kutengeneza pipes, na wanaunda pipes karibu kuzisambaza nchini mwao na Europa yote, na ni kazi ya mabilioni, na ni mtu na watoto wake wawili wameandika wengine ili na hao waweze kujimudu kiuchumi.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo ndo tunasema ni lengo letu sisi kama serikali ama kama jamii, hata hapa hapa Taita Taveta, tuhakikishe kwamba watoto wetu wameanza kufanya biashara.
Ndio.
Biashara ndio njia ya suluhu katika shida za uchumi ambao tuko nao. So kile ambacho tunafanya kwa wakati huu, mtoto yote, kijana yote, tumekuwa tukitangaza jambo hili, hata Ministry of Youth hapo wametangaza, lakini tukawa tunaona kana kwamba vijana hawaja apply ya kutosha.
Ndio. Ndio. Kweli?
Ya, ndo kwa maana tunakuja na uzito sana tuweze kutilia mkazo jambo hilo.
Ndio.
Kijana yoyote akienda *254#, akiingia huko aende kwa ile tunaita business support, yani ile business support, ataweza kuanza process ya kupata zile pesa ambazo tumeziweka kando, kila kijana at least 70 on the minimum per word aweze kupata.
So kitu ambacho unahitaji tu ni simu yako.
Ni simu yako peke yake,
Enda katika udial *254#, kisha uende kwa business support.
hash business support, alafu uweke application yako, utaelezwa vile utaenda process moja hadi ingine mpaka sasa application yako ingie huko headquarters tuanze kuiangalia huko. Sasa kile ambacho naeleza vijana ili waweze kufahamu, the deadline ilikuwa imepita, lakini tumeextend mpaka Jumatatu tarehe 12.
Ndio mwisho wa kuapply.
Ndio mwisho kabisa. Kwa hivyo niwaombe sana vijana wetu kupitia Sifa FM ambao wananisikiza ama wazazi ambao wanasikiza mwito wangu, waeleze vijana waweke application ile.
Ndio. Ndio.
Mtu aanze biashara yake, hata 50,000 ni pesa nyingi ya kuanzisha biashara. Hata kama ni biashara ndogo utaiona ikikua, pengine ni kuku zako umeziweka, pengine unauza viatu, pengine biashara yote ile ambayo unaifikiria itaweza kukua na iendelee na uweze kufaulu kimaisha.
Labda ni vijana wa umri wa kati wa miaka ngapi na hadi miaka ngapi, Mheshimiwa PS?
So kile ambacho tunafanya kwa wakati huu, tunahakikisha kwamba vijana wetu kati ya umri wa miaka 19 hadi 29 waweze kupata nafasi hiyo.
Ndio.
Kuanzia miaka 19 hadi 29. Vijana wote.
Ndio.
Lakini hata kama uko na miaka 18 na umepata kitambulisho, weka application. Lakini wale ambao pengine vile Mungu amewaumba ama kwa sababu ya ajali fulani, basi tunaita persons living with disability.
Ndio. Ndio.
Persons with disability. Hao wanaweza, hata wale ambao wamefika umri wa miaka 35 na kurudi chini, wanaweza kuweka application yao.
Ndio.
Yaani hiyo ni affirmative action, ili tusije tukawaweka nje. Lakini hawa vijana wengine kuanzia 18 hadi 29 waweke application yao, alafu tuone tutawasaidia namna gani.
Ndio. Kuna swali ambalo limekuwa likiibuliwa na Wakenya na katika mitandao kwamba wale ambao ni graduates hawajahusishwa katika huu mradi.
Ndio. Ndio.
Je, ni jambo la kweli?
Sio jambo la kweli. Qualification vile nilivyosema ni umri wako.
Ndio.
Haijalishi wewe ni wa form 4, wewe ni wa standard 7, standard 8, wewe ni wa university, wewe ni diploma, wewe ni college.
Ndio.
Kwanza wewe wa university umejifundisha mambo fulani ambayo yataweza kukusaidia kwa biashara yako. Yale masomo ambayo umefanya yatakuwa ya manufaa zaidi katika hali ya kuhakikisha kwamba biashara yako imekuwa.
Ndio.
Kwa hivyo weka application yako, tutaangalia.
Weka application. Mheshimiwa PS, huu mradi unalenga vijana 820,000 Kenya nzima, na labda katika kaunti hii yetu Taita Taveta, manake kuna wale wanasema hii ya 820 huwa ni mambo ya kitaifa, labda kwetu hatufikiwi.
Ndio.
Idadi yetu katika kaunti ya Taita Taveta ni vijana wangapi ambao wanaweza faidika?
Katika ward zetu zote vile zilivyo, kila ward, hapana, 70.
Ndio. 20. Katika kaunti ya Taita Taveta?
Na wanasema namna hii, si ward ziko 20.
Yes, hapa.
So times 70, 1400.
Okay. Katika kaunti ya Taita Taveta.
Katika kaunti ya Taita Taveta. Manake kaunti zote nchini Kenya, kila kaunti vijana 70 watapatikana, waeke application.
So watapatikana. Watapata
Isije ikasemekana kwamba sisi hatuna vijana wa kutosha, nafasi hizo ziende mahali kwengine. But ile minimum ambayo tumeweka na imekuwa ring fenced 70.
So mwisho wa siku kama hawaja apply inamaanisha vipi?
Sasa kama hawaja apply, jamani, itakuwa ni aibu kwetu.
Ndio.
Manake hata sisi hatuna kazi. Biashara tunazifahamu vyema sana.
Ndio.
Sio kwamba tunashindwa na biashara, ni kujikakamua tu. Let us be as enterprising as possible.
Ndio.
Manake ile biashara sio itakusaidia wewe peke yako, itakuja kusaidia ndugu yako. Wewe utakuja kumkopa umpatie kitu fulani aweze kujimudu nacho, naye aweze kustawi ya kiuchumi.
Ndio.
Kwa hivyo ninaomba sana vijana ambao wananisikiza leo, ndio nimekuja na uzito namna hii.
Ndio.
Ningelikuja Jumatatu, lakini nilikuwa Ulaya nikitafuta kazi.
Ndio.
But nilisema leo kwa sababu nitakuwa huku Mazingira Day, nitapigia debe tena kwa uzito jambo hili.
Ndio.
Tuko na leo Saturday, Sunday, tuingie katika mtandao, tuingie katika simu zetu tena na fujo, tujaze hizo application zote, tuone itakuwa namna gani.
Ndio. Ndio. Alright. Asante sana. Bila shaka msikilizaji, huyu ni PS wa Leba. Namzungumzia Shadrack Mwadime, yuko hapa katika studio zetu. Yupo na swali lolote bila shaka kuhusiana na masuala ya Nyota Mtaani, bila shaka kabla aondoke hapa ni muhimu vile vile umuulize swali kupitia SMS namba 0113719439. Kumbuka vile vile kuna simu na WhatsApp ambayo ni 0113770266. PS, nataka nirudi kwako maana umesema kwamba Jumatatu ulikuwa uko hapa lakini umekuwa Ulaya. Na hili ni jambo, mara kwanza ulikuja hapa ukazungumza kuhusiana na kazi za ubaharia, ukaenda ukarudi, ulipobadilishwa sasa umewekwa katika masuala ya kazi, leba yenyewe pale.
Ndio. Ndio.
Umekuwa ukizungumza kuhusiana na masuala ya kazi za majuu PS.
Ndio.
Na hizi ni kazi ambazo zipo, hizi ni kazi ambazo Wakenya wanakwenda, kuna wengine wanafaidika na kuna wengine wanapata changamoto. Hizi kazi zinaendaje PS?
So kabla sijaingia kwa kazi hizo, kwa kumalizia kwa Nyota tu, kuna ile tunaita recognition of prior learning.
Ndio, ndio.
Yaani wewe Bwana Mwanyasi ulimaliza shule Ukaingia kwa kiwanja, ukaanza kujifundisha umechanic, ukaanza kujifundisha kushona, ukaanza kujifundisha beauty, ukaanza kujifundisha kazi yote ile, lakini hujawahi kupata ile certificate.
Ndio. Ndio.
You have never been certified.
Ndio.
Ya stakabadhi ambayo inaandamana na ule ujuzi ambao uko nao, zile skills ambazo umepata. Sasa sisi kama serikali tumeamua tutoke nje, tuanze kukutana na vijana na kuwauliza, tafadhali njooni huko kwa TVET zetu tuweze kufanya certification.
Ndio.
Tutaketi na wewe tukuulize, wewe umekuwa kwa radio station kwa muda wote huu, ni ile certificate ulikuwa hauna tu.
Ndio, ndio.
Sasa tuonyeshe basi ukakamavu wako, tuonyeshe zile skills uko nazo. So we examine you.
Ndio.
Tukikuexamine tuweze kujua kabisa huyu jamaa ako na hizi skills, tunakupatia certificate moja kwa moja.
Ndio. Moja kwa moja.
Sasa hata wateja wako, customers wako, wakiona umeweka certificate ile kwa ukuta, wewe ni mtu ambao unaweza hata kurepair BMWs na Mercedes Benz na Toyota na kadhalika, wako na imani kwamba huyu jamaa kweli sio kwamba ni jua kali tu namna hiyo, ako na zile stakabadhi ambazo anahitaji.
Aha. Ndio.
Lakini hata kama unahitaji kazi huko ng'ambo, utaweza kupata kazi, maanake umepewa ile stakabadhi ambayo unahitaji.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo tunaita recognition of prior learning. Tunajaribu vile tuwezavyo to target 20,000 youth waweze kupata across the country, 20,000 youth.
Ndio.
Kwa hivyo vijana wetu pia wajitokeze, wale ambao wanafanya umekanika, wale ambao wanajenga, wale ambao wanafanya kazi ya kukunja zile chuma, ya?
Aha. Ndio, ndio. Aha.
Wakati wa ujenzi, pengine ni magorofa na water view, tuwafanyie test, tuone wanahitimu, tuwapatie zile certificates. Haya, kando na hivyo, hapo hapo tu kwa Nyota tunajaribu tuwezavyo pia tutafute vijana 600,000 wale ambao 600,000 ambao wameanzisha biashara zao wenyewe.
Aha. Ndio. 600,000. Aha.
Tuone ni kana kwamba tunaweza kuwasaidia namna gani kupata biashara za serikali na pamoja na za county government kupitia ule mradi wa AGPO, Access to Government Business Opportunity.
Ndio. Ndio.
Sasa umeona tumefunga njia zote zile. Pengine ni kijana ambaye amekuwa na skills zake, tumempa certificate.
Ndio.
Ni kijana ambaye ameanzisha biashara yake, tumpatie biashara ya aweze kupata katenda kidogo ya serikali.
Ndio.
Ni kijana ambaye hajaanzisha biashara yake, anahitaji kuanzisha moja, tumempatia hizo pesa 50,000 kuanzisha biashara yake.
Ndio. Aha.
So tumefunga pande zote ili yoyote asije akapita katika vidole vyetu, ya? Yani slip through our fingers, tuseme kwamba huyu pengine hajaangaliwa.
Ndio.
Tunaomba sana vijana wetu hapa Taita Taveta, jamani, nafasi hizi tusiziachilie zikaenda tu namna hiyo, manake ni mradi ambao serikali umeweka kwa manufaa yao.
Aha. PS, umezungumzia kuhusiana na kupata hichi cheti. Labda mtu anahitaji kulipa pesa ngapi ili kuhakikisha kwamba anapitia hiyo process na apate hicho cheti?
Okay, kwa wakati huu ni about 4,000, lakini tumekuwa tukizungumza amongst ourselves stakeholders, tuone ni njia gani tunaweza kupunguza pesa hizo, kwa sababu unajua lazima tutafute yule tunamuita examiner kutoka Nairobi aje mpaka hapa kuja kuexamine, kukuexamine wewe, na pia kuna kile cheti ambacho kitatolewa, so there is a cost to it.
Kweli.
But if there is any way we can minimize that cost and bring it down, we are having discussions concerning it, because lengo letu ni kuwafikia vijana milioni 1 tukimaliza term yetu ya Kenya Kwanza, tufikie vijana milioni 1. Hapo tutakuwa tumefanya kazi nzuri. So bado tunajadiliana, but kwa wakati huu weka application yako, tutaona vile itaendelea. Hata pengine unaweza enda kwa CDF, ya, ama uende kwa zile bursary za ward level, ya, ili uweze kuona kama unaweza kupata msaada.
Ndio.
Sio pesa ambayo tunasema itakuwa kikwazo kwa mtu, kwa kijana yoyote kuweza kupata certificate hiyo. Yeah.
By the end of term yenu unasema kwamba mnalenga vijana milioni 1.
Milioni 1.
Je, baada ya kupata hichi cheti labda kuna kitu ambacho serikali inafanya ili kuhakikisha kwamba hatuwapatii cheti tu muende mkabandike pale nyumbani? Hichi ni cheti ambacho kinaweza kukupatia kazi.
Ndio.
Kulisha familia yako.
Yeah, so vile nilivyosema, kwanza it is establishing confidence in your customers kwamba kweli uko na zile skills ambazo unasema uko nazo.
Ndio.
Usije ukaguza gari ya mwenyewe alafu ikaanza kuleta matatizo.
Kuleta.
Lakini yule mwenye gari akiona kwamba uko na cheti kile, it gives him confidence kwamba kweli huyu jamaa ako na zile skills zinahitajika kwa kutengeneza gari yangu.
Ndio.
Lakini kando na hivyo ni kazi ambazo zinapatikana sio hapa nchini peke yake, lakini hata huko ng'ambo. Ni kokote pale ambapo kazi itapatikana.
Ndio.
Ukienda kufanya kazi pengine Ujerumani, hauwezi kwenda pale bila cheti.
Ndio.
Uambie tu kwamba niko na skill, najua kuunda hizi vitu ama ICT ama ni nini vile, hawezi kusikiza.
Hawezi kusikiliza. Kweli.
Lakini ukimtolea cheti umwonyeshe ndo hiki kimetoka National Industrial Training Authority, a government accredited institution, utapatiwa ile kazi.
Ndio.
So that is the object.
Okay.
Yeah.
Pia sasa tuangazie sasa kuhusiana na hizi kazi, manake umeanza kutaja hapo kazi za majuu. Ni mradi ambao serikali ilianzisha na wewe umekuwa katika mstari wa mbele kusukuma mradi huu.
Ndio.
Umefikia wapi?
Kabisa kabisa.
Ndio.
Kufikia wakati huu, Bwana Mwanyasi, tumepeleka vijana 450,000.
Ndio.
450,000. The last 3 years.
450,000
The last 3 years. Sasa hapa kwa kaunti yetu bado tunajisukuma sana, manake kufikia sasa ni just about 1800
Katika kaunti ya Taita Taveta.
katika kaunti ya Taita Taveta ambao no sorry, 1800 for the last yes, 2.5 years ambao tumekuwa tukijaribu kuwasukuma waweze kupata kazi hizi. Na nikuelezee Bwana Mwanyasi, kwa sababu ukweli wa mambo ni kuangalia ile data, zile statistics ambazo tuko nazo.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia miaka 3 iliyopita, zile pesa wa Kenya ambao wako ng'ambo waliweza kurudisha nyumbani, it's about 4.3 billion US dollars.
4.3 billion.
US dollars. Ikaongezeka mwaka uliopita ikafika about $4.6 billion. Kwa wakati huu imefika bilioni 5, 4.95 billion US dollars.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni karibu bilioni 600 ya Kenya.
Ya Kenya.
600 billion Kenya shillings.
Ndio.
Pesa ambazo watoto wako huko ng'ambo wanarudisha nyumbani. Na wanazirudisha nyumbani kwa sababu ya miradi tofauti tofauti.
Ndio.
Pengine ni kujenga nyumba huko nyumbani, ni kuanzisha biashara, ni kulipa school fees, kulipa medical ama njia yoyote ile, njia kadhaa kadhaa.
Ndio.
Lakini ni pesa ambazo zinarudi nyumbani. Na tunaelezewa kwamba hii it's only 5% of the savings that Kenyans are making out there in the diaspora.
5% peke yake.
Peke yake. Sasa wewe fikiria kama tunaweza kuiongeza tu 10%, hiyo itakuwa 1.2 trillion Kenya shillings.
Ina finance budget ya Kenya hiyo. Imekaribia.
Finance budget ya Kenya ni trilioni 4.
Ndio, ndio.
So that is a quarter of our national budget.
Kweli, kweli.
Can you imagine? Bwana Mwanyasi.
Ndio.
Sasa we fikiria hawa vijana wetu ambao hawana kazi hapa. Wameenda huko ng'ambo.
Ndio.
Wameanza kurudisha pesa Taita Taveta County. Utaona manyumba yanaanza kujengwa.
Ndio.
Wengine wataungana pamoja watengeneze cooperative society, wajenge mjengo mkubwa, Mahoni building na zingine flats ambazo tuko nazo hapa.
Ndio.
Watu waanze kufanya biashara huko, hoteli zifunguliwe. Lakini hata watu kibinafsi maisha yao, pengine ulikuwa unaishi kwa nyumba ya nyasi ama ya matope ama ya mabati yaliyozeeka ama nini, unaona vile watu wanapofunguka na maisha yao kubadilika.
Ndio.
Wengine wataingia kwa miradi ya maji, wengine wataingia kwa miradi ya sola. Maisha yataanza kubadilika kwa sababu ya zile pesa ambazo zinarudishwa nyumbani.
Ndio.
Kile tu ambacho sisi tunahitaji kufanya kama serikali na wananchi kwa jumla, hata wale ambao wananisikiza kwa wakati huu, ni kuhakikisha vijana wetu wanapopata zile kazi na kuweka savings, akiba ya kiwango cha juu na kutaka kuirudisha nyumbani, ni sisi tuhakikishe kwamba akiba zile, pesa zile wanazirudisha zinatumika vyema.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa Kiingereza tunavyosema, the return on investment must be as high as possible.
Ndio.
We cannot allow the return on investment to be low. Ndio kijana akiwa huko asione nafasi zingine za investment.
Aseme pengine nataka kuweka investment yangu huko Amerika ama huko Canada ama huko Ujerumani ama pengine Dubai.
Ndio. Ndio.
Nataka kurudisha pesa zangu nyumbani ili wakati ninapomaliza kufanya kazi hile nikirudi nitaanzisha biashara. Nao Bwana Mwanyasi, kile ambacho tunakilengea, kwa sababu hapa ni kile kwa Kiingereza tunakiita strategy.
Ndio.
Tunaweka yani mikakati.
Ndio.
Vijana hawa wanaporudisha pesa hizi ziweze kuanzisha biashara, unaandika ndugu yako. Kile ambacho nilikuwa nimekisema hapo mbeleni.
Ndio.
Unaandika ndugu yako, unaandika dada yako, na yeye ajikakamue, asifikirie tu ni pesa huyu jamaa ametoa jasho aanze kuzitumia ovyo ovyo, anaanza kuzunguka disco na kunywa pombe na kadhalika.
Ndio.
Hapana. Hii ni pesa ambayo inahitajika kutumika vyema kujenga uchumi wa kifamilia, ili watoto wale wote ambao hawana kazi kwa sababu mwenzao ameenda huko nje waweze kupata kazi hapa, waweze kupata biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tunasema namna hii. Mimi kama Mwadime nimeenda huko nje kufanya kazi, nimeona kwamba hali ya maisha haifai sana huko nyumbani.
Ndio.
Si nitataka kujenga nyumba.
Kweli kabisa.
Nibadilishe angalau standard of living ya watu yangu. Nitanunua mawe.
Ndio.
Mawe yanatoka kwari. Kuna kijana ya kwari atapata pesa. Amepata kazi. Nitatafuta mchanga. Kuna yule ambaye anatafuta mchanga huko mtoni.
Ndio.
Na yeye amepata riziki yake. Kuna yule anajenga.
Ndio.
Na yeye amepata riziki yake. Kuna yule ya hardware ambapo nitaenda kununua simiti.
Ndio.
Uchumi wa Voi umepanuka. Ama ni wa Mwatate, ama ni wa Wundanyi, ama ni wa Taveta.
Ndio.
Mahali kokote pale kumefaidika huko.
Ndio.
Haya, kuna yule electrician ambaye atakuja kuniwekea stima na yeye amefaidika.
Kweli.
Yaani kila mmoja ambaye atahusika na mradi wako ataweza kufaidika.
Ndio.
Kwa hivyo kuna manufaa zaidi. Tutume vijana wetu, kwa Kiingereza tunaita frontline economic soldiers. Yaani wanaenda huko nje kama askari. Bwana Mwanyasi, mimi ni Mkristo kama wewe.
Ndio.
Miaka 100 iliyopita mzungu alituma vijana wao.
Ndio.
Kwanza aliketi huko Berlin, Berlin City, round a table, na kuanza kugawanya Afrika.
Ndio.
Na kusema Kenya imechukuliwa na Mwingereza. Mjerumani aende sehemu ile pengine Congo Brazzaville. Mwingine Mfaransa aende huko West Africa.
Ndio.
Wakagawanya, wakatuma vijana wao ili waje wachukue rasilimali yetu, waende waitumie kujenga uchumi wao.
Ndio.
That is the reason why Europe is a first world economy.
Ndio.
Ni kwa sababu walitumia rasilimali zetu wakaweza kujisaidia kiuchumi.
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na neema yake, huko jamaa wanazeeka. Their minimum age is 45 years.
Ndio.
The minimum age in Africa ama in Kenya is about 19 years. Kila mahali ukigeuka unakutana na kijana.
Kijana.
Huko ng'ambo ukigeuka unakutana na mzee.
Ni wazee.
Sasa kazi zimefunguka huko kwa sababu wako na an aging population.
Ndio.
Jamani, tutumie nafasi hii na neema hii ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Tuende huko tuweze kufanya kazi zile za maana, tupate pesa za kutosha, tuzirudishe nyumbani.
Ndio. Bwana PS, kuna kijana anakusikiliza labda yuko Kishushe na anataka kwenda hizi kazi, lakini kwenda majuu inahitaji hela, labda nasikia kuna commission, kuna pesa za hapa na pale za kufacilitate wewe kwenda pale, hana hizo hela.
Ndio. Ndio. Ndio.
Serikali inaingilia vipi kuwasaidia vijana kama hawa?
Ukweli wa mambo kwa wakati huu tumeona shida hiyo.
Ndio.
Mimi ambacho nakilengea ni hata hizo commission zitolewe. Hasa kwa hizi nchi za Europe.
Ndio.
You know, Germany na Canada and what have you. Yeah? Kama mtu anahitaji kuajiri kijana, amgharamie. Amgharamie, pengine ni transport ni nini, kwa sababu hii mambo ya hizi pesa zinazolipwa vijana wengi hata wamedanganywa.
Ndio, kweli?
Kuna hizi rogue recruitment agency ambazo zimeleta shida.
Kweli.
Na hata kuna hizi ambazo zimekuwa registered, na wengine pia tunaona kuna tabu tabu ambazo tunaziona wakati wakati ambapo haifai.
Ndio.
Kwa hivyo lengo letu kama serikali ni kuhakikisha kwamba hiyo pathway has become as structured and as objective as possible, so that it's an easy pathway for you to access the international labor market.
Ndio. Ndio.
Tunakazana sana na hiyo. Lakini mahali ambapo commission inakuwa ni lazima, tunaambia vijana wetu basi wa apply kwa hizi tunaziita Youth Enterprise Development Fund.
Ndio.
Zile pesa za serikali ambazo zinatolewa kwa wakati, na tuliweza kusukuma serikali mpaka tukafikiana kwa jambo hilo.
Ndio.
Manake kila mahali tukienda tunaambiwa lazima commission. Lazima mtu ajilipie tikiti yake ya kwenda ng'ambo.
Kweli.
So it's a situation that we are grappling with as it is currently, and there are many challenges that we have observed. Na ikiwezekana tunatafuta market ambao mtu ataingia tu ndege, ni contract tu, ameweka kidole na pengine atafute passport yake, because huwezi kusafiri bila passport.
Ndio. Bila passport. Ndio.
Kwa sababu ujiulize Bwana Manyasi, hata kando na ile mikopo ambayo tunapeana kwa wakati huu, huyu ni kijana ambaye amemaliza form 4, ameenda university, ametoka huko, hajapata kazi.
Ndio. Ndio.
Na unamweleza kwamba atafute 100,000, 180,000, 200,000 ndo aweze kwenda ng'ambo.
Kweli.
Atatoa wapi?
Itakuwa ngumu kwake.
Itakuwa ngumu kwake yeye kutoa pesa hizi.
Ndio.
Kwa hivyo kile tunakilenga kwa wakati huu, ikiwezekana ukinisikia natoka hapa na kwenda pale sehemu tofauti tofauti, ni kutafuta zile kazi ambazo hutalipa chochote, ni kuingia ndege tu na kwenda huko na kuanza kufanya kazi yako.
Ndio. Labda maanake umezungumzia unakwenda na umesema umetoka majuu kutafuta hizi labda ni kazi aina gani ambazo vijana wetu wa Kenya, Taita Taveta, wakitoka hapo kwenda kule wanaweza kupata kufanya?
Tunatafuta kazi hata za wasomi, wale ambao wamehitimu, watu ambao wamefanya ICT, watu ambao wamefanya electrical engineering, watu ambao wamefanya marine engineering.
Ndio.
Pia hiyo tunatafuta sana, kwa sababu tuna meli nyingi ambazo zinakuja hapa kwa poti yetu ya Mombasa.
Ndio. Ndio.
Tunajaribu kuweka mikakati na zile tunaziita memorandum of understanding ili waweze kuchukua vijana wetu.
Ndio.
Kuna kazi za nurses, kuna kazi za madaktari, doctors ambazo tunatafuta.
Ndio.
Kuna kazi za walimu ambao tunatafuta. Juzi nilipokuwa Canada, kuna hata sehemu moja ambayo hatujaangalia kwa uzito sana, ile inaitwa paramedics.
Ndio.
Manake hapa nchini Kenya tunajua tu nurses na doctors, inaishia hapo. Lakini kuna wale wanaitwa paramedics.
Ndio.
Yaani mtu amespecialize, kukitokea jambo la hatari mahali fulani, unaweza kimbia uokoe mtu.
Ndio, ndio.
Pengine ni ajali, pengine ni kwa mlima ameanguka, mahali kokote pale, pengine alikuwa kwa bahari akiogelea akaanza kuzimia akiwa huko ndani ya paramedics.
Ndio. Ndio.
So tunatafuta hata ikiwezekana tuwe na curriculum ya paramedics so that mtu apitie training hiyo. Nimetoka huko Canada, wananiambia wanahitaji vijana 5,000.
Ndio.
In fact nilipowagusia kwamba sisi tuko na vijana wa kutosha na wanaweza kufanya kosi hiyo, tukakubaliana waje ili tuje tuangalie institution yoyote ambayo inaweza kufanya training hiyo, ya ifike kiwango ambacho wanahitaji, tuweke mkataba, vijana waanze kwenda huko.
Ndio. Ndio.
Unafanya kazi za paramedic, unapata pesa zako, unarudisha nyumbani.
Ndio.
Hata kama ni kandarasi ya miaka 2, 3, 4, unaweza kwenda ufanye hiyo na upate pesa za kutosha urudishe nyumbani.
Ndio.
Ya? Kwa hivyo kuna kazi fulani fulani ambazo tumeziona watoto wetu hawafundishwi in colleges, watoto wetu hawafundishwi in universities. Ama pengine kuna course ambayo unafanya university na ukimaliza haikusaidii, huwezi kuandikwa.
Kweli.
So kile ambacho tunafanya ni we are scanning the market, the labor market, both the international labor market and the local market.
Ndio.
Hata hapa hapa nchini Kenya, employers wengine wanasema the kind of graduates we produce do not meet the expectations.
Ndio.
So tunataka tujiulize, where is the problem? Tumeanzisha zile tunaziita sector skills committees, sector skills development committees, yeah?
Ndio. Ndio.
Yani watuambie hao wenyewe, kama pengine ni kwa finances, banking, tutafute mtu wa banking ambaye atakuja tuelezee ile course ya actuarial science ambayo mnafanya ya accounting, ambayo inafanyika, kuna kasoro mahali fulani, so that tukiona kuna gap mahali we can quickly inform curriculum, change curriculum, ili huyu mtoto anaposoma ahakikishe kwamba akimaliza ataweza kupata kazi.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Asante PS. Na kuna swala lingine ambalo limekuwa likitatiza na Wakenya wengi wanaogopa vile vile kwenda hizo makazi za nje. Unakuta vijana wanakwenda kazi kule nje, wanaenda kupitia mateso, wengine wanarudi na majeneza. PS, labda kama serikali swala hili mumelishughulikia vipi?
Ni kweli mambo hayo yalikuwa yanatendeka sana, yamepungua Bwana Mwanyasi.
Ndio.
Miaka miwili Iliyopita sio idadi ya wale ambao walikuwa wanafika huko na kuteseka na kurudi katika hali mbaya.
Ndio.
Sasa kile ambacho tunakifanya ni hiki. Kwanza, we are renegotiating the bilateral labor agreement that we have with Saudi Arabia. Kwa sababu najua pengine ni Saudi Arabia tumeona kuna tabu sana.
Ndio, kweli.
We did it with Qatar about 4-5 years ago.
Ndio.
Tulikuwa tunasikia shida huko na tukatumia International Organization for Migration, International Labour Organization, tukashikana mkono tukabadilisha ile BLA. Kwa wakati huu Saudi Arabia tumewapatia tayari na tuna negotiate, tumewapatia draft a human rights based bilateral labor agreement that guarantees you the number of hours you work per day, per week.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna zile tunaziita ILO conventions. Sababu wa Kenya ikifika Saturday afternoon pengine ama hata kuanzia asubuhi hawafanyi kazi, Jumapili hawafanyi kazi, ni kwa sababu tuliweka kidole ile ILO convention ya kusema ni masaa fulani ambapo mtu ataweza kufanya kazi.
Ndio.
So tukitumia ILO, Saudi Arabia wataweza kubadilisha zile masaa ambao watu wanafanya kazi, wafate kanuni ambazo ziko. Tulipokuwa Geneva kama miezi 3 iliyopita June, Saudi Arabia ilishtakiwa kwa mambo ambayo yanaendelewa and a commission of inquiry was established.
Ndio. Ndio.
Na tayari tunaanza kuona mabadiliko yakitendeka. Lakini hata sisi kama nchi tunajiambia ni lazima tuweke mikakati ambayo itaweza kutusaidia tuhakikishe usalama wa Mkenya.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo kile tunafanya, tunatuma wale wanaitwa labor attaches. Kuna mwingine ambao tutamtuma Jeddah na sehemu tofauti tofauti ambazo ziko katika nchi hii.
Ndio.
Mtu ambaye anaweza kufuata wewe kama Mwanyasi, unafanya kazi wapi, mwajiri wako ni nani, na upatiwe contact pia za huyu labor officer, so that wakati uko na tabu yote unaweza kuafikia, alafu serikali ichukue jukumu hilo la kuweza kukusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kando na hivyo, tumesema kwamba tutatuma mawakili waende wasome ile constitution yao, tuiangalie ni jinsi gani pia tunaweza kuitumia kwa kumsaidia Mkenya. Tumeona nchi kama Philippines wameweza kufanya hivyo na wamefaulu.
Ndio.
Sasa kama Philippines walifaulu, kwa nini sisi tusiweze kufaulu? Kama India walifaulu, kwa nini sisi tusiweze kufaulu?
Ndio.
Kwa kutumia mikakati tofauti tofauti tutaweza kuhakikisha kwamba usalama wa Mkenya umehifadhiwa.
Ndio.
Lakini ni vyema utambue kuwa hizi Middle East countries, kwa sababu Wakenya ni wengi wako huko, karibu 300,000.
Ndio. Ndio.
300,000 wa Kenya wanafanya kazi kwa wakati huu. It's not a sector that I can ignore.
Ndio.
Ukiangalia yale marupurupu ambayo nimeyataja, $5 billion US ambayo tulipata mwisho wa mwaka uliopita.
Ndio.
The highest amount came from USA. The second highest amount came from the Middle East. Sasa hata nikijaribu kusema nita ignore hii economy, Wakenya tayari wako pale, wanafanya kazi na wanapata marupurupu ya kutosha.
Ndio, itakuwa ngumu. Wanafanya kazi. Kweli.
So kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba rights zao zimekuwa protected.
Ndio.
Kile ambacho kimekuwa kikiendelea kisiendelee na Mkenya haki yake ionekane.
Ndio.
Yeah.
Asante sana. Ni saa 2 dakika ni 45, masaa ya kuelekea katika biashara, dakika moja PS. Kisha turudi tuangazie kuhusiana na hizi agencies, maanake kuna hizi agencies ambazo zinachukua Wakenya pale inaenda kuwaumiza. Tunajuaje kwamba hizi ni genuine agencies na hizi ni za kuignore? Dakika moja PS, alafu turudi.
Pumzi ya Uhai. Listen to Sifa FM, Pumzi ya Uhai.
Bure afya bure bure napewa bure, sina sababu ya kutomsifu. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
24/7 for more refreshments and spiritual nourishment.
Asante sana. Bila shaka msikilizaji, tunarudi ndani ya kipindi kizima cha Sifa Asubuhi. Hii ni Sifa FM, Pumzi ya Uhai. Mimi naitwa Albert Mwanyasa, nipo ndani ya studio na katibu katika Wizara ya Leba na Ukuzaji Ujuzi, namzungumzia Shadrack Mwadime, yuko ndani ya studio zetu kuzungumzia kuhusiana na maswala ya kazi za majuu na maswala mengine mengi tena zaidi. PS, kabla tuende katika mapumziko, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na kazi na nilikuuliza swali kuhusiana na agencies hizi ambazo zinapeleka Wakenya kule nje. Labda hizi agencies utazijuaje kwamba hii ni genuine, hii si genuine?
Sasa ukweli wa maneno ni kwamba miaka kama 2 iliyopita tulikuwa na more than 1200 agencies.
Ndio.
Tukaanza kuzichuja kwa sababu nyingi zao tuliona ni haramu.
Ndio.
Walikuwa wanatumia tu nafasi hiyo ili kuweza kutafuta pesa, kuwaibia vijana wetu pesa ambao haifai.
Ndio.
So tulizipunguza kwa wakati huu ni about 560.
Ndio.
Tumezipunguza zote, tumezichuja sana, zinapitia vetting. Vetting ya security vetting. Kwa hivyo tunatumia mapolisi wetu waweze kufanya investigation na DCI na wengine wale ambao wanahitajika kufanya investigations hizo, ndo basi mwishowe na kuangalia record zao, tujue ofisi zao ziko wapi, ndo tuweze kuwapatia nafasi ya kufanya recruitment.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ukienda mtandaoni, ukienda
Ndio.
www.niamis.go.ke, yani mtandaoni kwa National Employment Authority, utaona orodha za zile 560 ambazo nimezitaja na ziko kwa wino mweusi.
Ndio. Ndio.
Alafu kuna zingine za wino mwekundu.
Ndio.
Zile za wino mwekundu tunaambia Wakenya usijaribu kuzikaribia kamwe, ziangalie kwa umbali, manake ziko na taushushi.
Ndio.
Kwa hivyo ukiona wanaweka advert mahali kokote usizifuate. Alafu kuna wale ambao huweka advertisement zao kwa social media, hawako kwa wino mweusi, hawako kwa wino mwekundu.
Ndio.
Hao ni sasa ni ukora ambao wanafanya.
Ndio.
Yeah, wanaibia Wakenya tu, hata haitajiki ufanye biashara yoyote nao.
Ndio.
Kuna wale pia tunaita travel agency ambao hawajakuwa registered.
Ndio.
Wanakuambia ati with a visitors visa utaweza kwenda ng'ambo, ukifika pale utacheza kama Mkenya, uweze kupata kazi.
Ndio.
Uongo kabisa. A visitor visa, we umeenda huko kama mtalii, umeenda kutembea, we ni mtu wa pesa mingi, ndio uende ununue vitu ambavyo viko pale, art and craft yao pale, ama pengine hoteli unalipa 30,000 per night, umeenda kama mtalii, hujaenda kama mfanyikazi.
Kutembea, ndio. Ndio. Ndio.
You can only go and work in a country of destination if you have a work permit.
Ndio.
Ndio ukweli wa maneno. Kwa hivyo travel agency usidhanie kwa njia yoyote utaweza kuiconvert iwe work permit. Kuna Wakenya wanaenda huko wanaanza kutaabika, wametafuta kazi, wakienda kwa mwajiri anamuuliza work permit iko wapi?
Ndio.
Hauna.
Ndio.
Unajipata huko kwa streets na we ni mtalii. Sasa kweli ulienda kufanya utalii ama ulienda kufanya kazi gani?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndo njia tunafanya, lakini hata zile ambazo ziko registered na zinaleta shida, tumeanzisha a multi-agency team.
Ndio.
Tutaanza kutembea hata kwa ma regions na ma counties, lakini kwa wakati huu iko huko NSSF building block A, sorry, block C 7th floor.
Ndio.
Lakini hata ukifika huko NSSF ulize multi-agency team ambao wanachukua malalamiko ya Wakenya, ikijulikana waziwazi kwamba wewe ulichukua pesa za mtu na haujatimiza ahadi ambayo ulitoa, basi wanakufungulia mashtaka, kwa sababu it's a multi-agency team comprised of the Attorney General, the DPP and the CID.
Ndio. Ndio. Ndio.
So CID wanachukua kesi yako, inaangaliwa pamoja na AG na Director of Public Prosecution. Kama imefika kiwango ambacho inahitajika kupeleka kotini, wanaisukuma kotini.
Ndio.
Yeah, so hapo ndo tumefikia kwa wakati huu ili kuhakikisha haki za Mkenya zimehifadhiwa.
Right. Okay. Bwana PS, kabla ni waruhusu wasikilizaji wetu waulize maswali, kuna hili swala la kazi mitandaoni. Ni kazi ambayo vile vile ni shughuli ambayo serikali vile vile ilianzisha kwa ajili ya kupatia vijana kazi.
Ndio.
Labda hii nayo imefika wapi?
So kazi mtandaoni, ile tunasema bonyeza kompyuta utoe dola, manake inawezekana.
Ndio. Ndio. Utoe dola, ndio. Kweli.
Tumeona nchi ya India imeendelea sana kwa kazi hizo.
Ndio.
Utapata unapiga simu kwa kampuni huko Uingereza ama pengine ni wa Amerika, lakini yule ambaye anashika simu hiyo ukimsikiza vizuri hata Kiingereza chake unaona huyu jamaa ni wa India.
Kweli.
Ingawaje wengine wao wamejaribu sana mpaka wamepata ile accent ya Muamerika, lakini yuko huko India anafanya kazi huko.
Accent ya ndio, ndio. Aha. Ndio.
Ni zile tunaziita BPOs, Business Process Outsourcing.
Ndio.
Unaweza kuwa uko hapa nyumbani na umepata kazi ya huko ng'ambo bila kufika huko.
Ndio.
Unafanya kazi ya ng'ambo lakini uko hapa nchini Kenya.
Ndio.
Wakati watu wanalala, wewe uko kazini, maanake masaa ya pale ni tofauti.
Kweli. Tofauti, ndio.
Wakati wa Kenya wameamka hapa, wewe unaingia kitandani.
Kweli, kweli.
Na Wakenya wamepata pesa nyingi sana.
Kweli kabisa.
So sisi kama State Department of Labor and Skills Development tumeanzisha a BPO policy. Tunafanya hiyo pamoja na State Department ya ICT ili tuhakikishe kwamba rights za Mkenya pia zimekuwa protected.
Ndio. Zinalindwa.
Ya, Mkenya asije akatumiwa vibaya.
Ndio.
Lakini kando na hizo BPOs, we mwenyewe unaweza ingia mtandaoni, ujaribu kuapply kwa zile kazi ambazo ziko, upate kazi nzuri.
Ndio.
Wengine wanafundisha Kiingereza. Na unajua Mkenya anazungumza Kiingereza safi sana. Na sio Kiingereza peke yake, kwa sababu tunaingiana na watalii, utapata Mkenya anaingia anazungumza Kiitaliano ama Kijerumani hata kabla hajaingia kwa language school.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli.
Hajaingia kwa darasa, lakini anaizungumza mpaka hata Mjerumani anashtuka.
Kweli kabisa.
Asipokuwa pengine ameona huyu ni mtu mweusi, atafikiria ni Mjerumani mwenzake.
Ndio.
So kwa sababu ya jambo hilo, tunaambia vijana wetu zile kazi ambazo zinapatikana mtandaoni pia jaribu fanye hizo. Kuna ile program tunaita ya ajira
Ndio. Digital.
digital, ya ajira digital. Unaweza fundishwa upate masomo hayo, na ni vile tu pengine uko na, kama una laptop, uko na a smartphone, unaweza fuatiliana nayo.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu atakushika mkono akuonyeshe ni jinsi gani utaweza kupata kazi hizi.
Ndio.
Ukienda hapa CIT, hii Taita Taveta National Polytechnic, kwa wakati huu wako na lab pale, unaweza ingia pale ukajifundisha kwa bure.
Ndio. National Polytechnic, ndio.
Ya, ni serikali ambayo imeweka lab ile, na kuna labs pia sehemu tofauti tofauti ambazo zimewekwa.
Ndio.
Enda ufundishwe upate maarifa haya, badala ya kukaa nyumbani tu bure, uweze kupata dola. Ubonyeze kompyuta upate dola.
Upate dola. Asante sana bwana PS. Msikilizaji, nataka nikupatie sasa nafasi ya kipekee umuulize maswali kwa kiharaka haraka PS wetu kabla aelekea katika ile hafla ya Mazingira Day. Nambari ya ujumbe mfupi 01 13719439, nambari ya SMS. Kumbuka kuna simu na WhatsApp 01 13770266. Nimsikilize huyu anasemaje. Sifa, hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mzima.
Ni mzima kabisa Pastor Jongela.
Nimemsikia ninio permanent secretary vile anavyoeleza, lakini wacha nitoe mchango kidogo.
Ndio.
Niseme hivi, usiseme kwamba biashara peke yake ndio kazi.
Ndio.
Niseme hivi, hiyo ni kama create job, create money, kwa sababu ukiumba kazi ndio kuna uwezo wa kupata fedha.
Ndio.
Ni si kwamba hawa employed peke yake ndio wanaweza fanya kazi. Kuna hao ambao hawako employed wanaweza wakainvest kitu mahali na wakapata fedha, na si kwamba ni group peke yake inaweza fanya create job, hata mtu binafsi anaweza create job.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tusiweke tu ni biashara peke yake. Kuna watu wengi wanaweza fanya kitu ambacho kinaweza kikamfanya kufaidika katika maisha yake. Kwa hivyo tusilenge peke yake ni kwamba tu create jobs ya business peke yake, kwamba mtu anaweza pia kulima makonge na akapata kufanya haya makonge yakawa biashara kwa watu zaidi. Kwa hivyo mtu anaweza pia kutengeneza chondo na akapata pesa ya kufaidisha wengine, na pia mtu anaweza kutengeneza chungu akapata pesa ya kufaidisha wengine.
Okay.
Kwa hivyo tusiweke peke yake ya kwamba ni biashara tunalenga peke yake. Kuna hao watu ambao wako so very creative, hao persons tunafanya nini?
Okay. Okay.
Hapo ndio swali langu liko.
Haya, sawa sawa. Nazungumzia masuala ya creativity, itakuwa inafanyiwa nini zaidi ya yote ametoa nafikiri ni mchango wake kuhusiana na masuala haya. Anasema vipi hapa katika SMS? Acha niangalie ujumbe mfupi. Anasema Bwana Yesu asifiwe, ni Mama Dama nikiwa Maribeni. Swali langu naomba apeane hiyo namba tena ya kuapply, namba ya kuapply. Nafikiri kabla aondoke atakuwa anafanya hivyo. Frank Lampard,
Niambie kakangu Mwanyasi.
vipi?
Nashukuru, salimia PS ndugu yetu Mwadime Shedrack.
Nimepokea salamu.
Karibu sana, karibu sana Sifa. Sasa ndugu yangu Shedrack Mwadime,
Ehe.
kwanza pongezi kwa nafasi kubwa ambayo umepatiwa na rais wetu.
Asante.
Na pili ni kuhusu mambo na nyota.
Ehe.
Mimi kwa upande wangu na support sana huu mradi wa rais,
Ehe.
lakini kidogo upande mwingine niko na changamoto. Changamoto zangu zinatokana na hivi. Kwa mfano kama sisi hapa Taita na Taveta
Ndio.
Tuko na sub county 4. Mimi nikiwa mmoja kutoka Wundanyi. Hatuna hata kiwanda hata kimoja. Hawa vijana ambao wamesema watachukuliwa karibu 70. Nimefanya hesabu kwa kila wadi, huenda kawa wakachukuliwa karibu ni vijana wachache sana. Haitakuwa na impact kubwa vile. Lakini endapo kungekuwa na kiwanda, kwa mfano kama hapa Wundanyi kiwanda kimoja tu, tuende Mwatate na kwingine.
Ndio.
Na hicho kiwanda pengine kiajiri vijana 70. Hawa vijana 70 wakiajiriwa, kwa mfano kila mmoja achukue loan ya mkopo. Nadhani hiyo area environment inabadilika. Hilo ndio ombi langu kwako PS Mwadime, najua uko karibu sana na rais wetu. La mwisho ni kuhusu kazi za majuu.
Okay.
Mimi kama Frank Lampard, mimi ni kocha na mchezaji mkubwa sana wa kimataifa na hata Taita Taveta.
Okay.
Kuna vijana karibu watatu hivi ambao niko nao hapa kwa klabu yangu, walijaribu kutuma maombi.
Klabu yako inaitwa nani?
Mmoja anafanya plumbing grade 1 na mwingine anafanya mason, na wakasema walijaribu kutuma maombi ya kwenda ughaibuni. Vijana sasa wamerudi wanawanisha pikipiki hapa, plumbing grade 2 na mason grade 1, wako hapa mtaani tunawaona. Sijui ni mbinu gani vijana hawa wanaweza wakafaulu, maanake walikuwa na ari, lakini kama walirudi nyuma. Asante ndugu yangu Shedrack, na uwe na wakati mwema na happy Mazingira Day.
Asante.
Asante sana Frank Lampard, shikilia tu papo hapo. Amezungumzia kuhusiana na masuala ya nyota, masuala ya viwanda. Nafikiri amezungumzia kuhusiana na watu 70. PS alikuwa amesema ni 70 times 20 katika kaunti hii yetu ya Taita Taveta. Anasema hello Sifa, hello Albert, nauliza wadi iko na zaidi ya vijana 70. Je, wale wengine watajihisi vipi? Ni senior citizen area code huyu, anasema yuko maeneo ya Kinango. Haya, sawa sawa. Alberto, sasa mtu kama mimi nina certificate ya masonry grade 3, naweza pata kazi nje ya nchi? Haya, sawa sawa. Douglas huyu anauliza swali lake hapo. Mwingine anauliza vipi, hello Sifa Albert, mgeni wetu uliyeko mjengoni, mimi napenda tu kumuuliza mimi nataka kazi ya ulinzi huko nchi za nje, naweza pata? Na kama sio hivyo nipate mkopo nianzishe biashara, naomba unieleze. Ni Daktari Cosmas Maganga, waziri wa ulinzi. Nataka tuchukue simu moja bwana PS, kisha tujibu hayo maswali. Sifa, hello.
Halo Sifa, kuna kitu ninataka kuongeza hapo.
Yes.
Kuna vijana wetu wengi sana wanalewa pombe, wameharibu kazi kwa kulewa pombe na mihadarati. Sasa ninauliza bwana Permanent Secretary, hawa watu mtawezaje kuwaingiza kikazi? Na unajua wengi sana wameharibu kazi, hata wengine waliandikwa kazi ya serikali kubwa kubwa, lakini wamefutwa kazi kwa njia ambapo haina nidhamu. Kwa hivyo ninauliza Permanent Secretary, mna mikakati gani mnazofanya hawa vijana wakigeuka wakaacha kulewa na kutumia mahadarati wakiingia kazi? Wengine pia walikuwa na walimu, lakini wanapiga watoto mpaka unasikia mwalimu amemuumiza mtoto. Sasa hawa watu pengine hawana ile mudi ya kazi na wako na interest ya pesa peke yake. Hao mmechukulia hatua gani? Kwa machache, bwana bariki.
Right, sasa acha nifunge sasa line yangu ya mawasiliano sasa, tumpatie nafasi PS ajibu haya maswali, manake ni mengi mno. Pastor, tuanze na Jongela, alianzia kuhusiana na masuala ya biashara. Nafikiri sijui kama wako amekupata vizuri, lakini labda kwa faida yake unaweza kurudia kuhusiana na masuala yale ya biashara na kazi zingine ambazo serikali inatoa.
Ya, kile ambacho nilikuwa nimekitajia ni kwamba tukipata kijana mmoja ambaye ameanzisha biashara ikastawi, kijana huyo ataweza kuandika wenzao.
Ndio.
Kwa hivyo kile ambacho kinahitajika ni ustadi tu, ya kwamba huyu kijana awe na discipline, aanzishe biashara yake, tumfuatilie mpaka tuhakikishe amefaulu.
Ndio.
Na yule ambaye ako na biashara yake tayari, nilitaja kwamba kupitia AGPO, Access to Government Business Opportunities, tutaweza kumshika mkono apate biashara za kiserikali, pengine za kaunti pia, kwa kuwaomba pia magavana watusaidie ili kuhakikisha kwamba wamepata biashara zile, wamelipwa pesa, waandike wenzao.
Ndio.
So ndio hicho nilikuwa nimekitajia, lakini alitaja pia kwamba tuangalie wale ambao wanafanya kazi Wako na uwezo wa kuanzisha biashara.
Ndio. Kweli.
He's absolutely right. Kwa sababu tunasema namna hii, Albert, savings equals investment.
Ndio.
That is an economic term, ambao inatumia economic equation.
Kweli.
Savings equals investment.
Ndio.
So kile ambacho tunajaribu kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba vijana hawa, hata wale ambao wanaenda ng'ambo, tunawapatia ile inaitwa pre-departure training.
Ndio.
We inculcate in their mind a culture of saving.
Ndio.
Yani umuingize kabisa katika hali ya kuweka akiba. Hata tunapozungumza na mambo haya, tunapoenda huko ng'ambo, tunaenda na NSSF.
Ndio.
Kwa sababu hile ni fund ambayo ilianzishwa na serikali kusaidia Mkenya aweze kuweka akiba ambaye ataitumia kwa wakati wake wa uzee.
Ndio. Kweli.
So usave ya investment, usave ya uzee, safety net.
Ndio.
Usije ukajipata uko hali mbaya kwa wakati wako wa uzee.
Ndio.
So he's right. Yoyote ambaye anafanya kazi must save. Tuambie vijana wetu waokoe pesa zao vile iwezekanavyo, hapana kwenda kunywa pombe na mihadarati na vitu kama hivyo ambazo havina maana.
Ndio.
Kile ambacho kinahitajika ni uweke akiba mzito, kwa sababu akiba hiyo unaweza kuibadilisha ikawa an investment, itakusaidia kuendelea.
Right. Frank Lampard amezungumzia kuhusiana na mradi wa Nyota na akasema masuala ya viwanda. Sijui unasemaje kuhusiana na swali lake leo?
Nakubaliana na yeye, kuanzisha viwanda ndio suluhu.
Ndio. Ndio.
Lakini kile ambacho kinatusumbua zaidi vile ninavyoona ni capital ya kuanzisha viwanda hivyo.
Ndio.
Kuna vingine ambavyo vinaanzishwa na pengine wale ambao wanatoka ng'ambo, foreign investors. Tunaona saa ingine wakiandika vijana wetu, pesa ambazo wanawalipa hazifai.
Ndio.
Sasa unaona pia kijana hajafaidika.
Ndio.
Sasa tukituma vijana wetu huko ng'ambo wapate pesa ya kutosha kama hiyo 4.95 billion ambayo nimeitaja, wakubaliane pengine 10 peke yake waje waanzishe mradi hapa Voi ama huko Wundanyi ama sehemu nyingine.
Kweli.
Unaona wataweza kuandika vijana wetu.
Kweli.
Taita Taveta iko na rasilimali ile ambayo unaweza kushangaa. Nilisikia hata juzi, kando na iron ore ambayo tuko nayo, tuko na copper.
Ndio, ndio.
Ilipatikana hapa.
Kweli, kweli.
Hapa hapa tu Taita. Tuko na pia madini mingi ambayo yanapatikana hapa.
Ndio.
Tuko na Tsavo East, tuko na Tsavo West, tourist attraction centers. Mambo ni mazuri hapa Taita.
Ndio.
Kile ambacho tunakosa ni ujuzi, maarifa, ile tunaita know-how, na pia capital ambayo inahitajika.
Ndio.
Sasa tukisema tunategemea tu serikali iweze, serikali itajaribu, hata ya county itajaribu, lakini zaidi tukiweka private sector mbele na tuwatilie maanane kwamba tutajaribu to protect their investment so as to ensure that their return on investment is as high as possible.
Ndio. Ndio.
Utaona vile Taita itapanuka.
Right. Bado vile vile Frank Lampard aliuliza swali kuhusiana na kazi za majuu, akasema kuna vijana watatu katika klabu yake ambao waliapply hiyo kazi wakarudi. Labda wasemaje kuhusiana na hilo?
Wasikufwe moyo. Naona shida ambayo tuko nayo wakati mwingine tunakufa moyo haraka.
Ndio.
Yeah? Nimetaja tayari zile private recruitment agencies ambazo ziko. Yeah?
Ndio.
Ukienda mtandaoni hapa hapa Taita nimetuma afisa wa NEA, National Employment Authority, hapa Voi, ambaye anaweza kukupatia majibu yote.
Ndio.
Ukienda hapa kwa ofisi ya DCC, uulize National Employment Authority, tuonyeshe hiyo ofisi, uulize maswali yote yale ambao uko nayo kuhusiana na kazi za ng'ambo, utajibiwa.
Ndio.
Yeah, ni kuja, and this is a short distance.
Ndio.
Lakini kando na hivyo, hata mimi mwenyewe nilijitokeza sana. Kuna wakati nilizunguka kabisa kujaribu kueleza vijana, na nilikuwa niko na Director General wa NEA, niko na Director General wa NITA.
Kweli. Umezunguka sana. Ndio. Nita.
Sijakufa moyo kuzunguka kwenda sehemu yoyote ile ambayo iko hapa Taita kuwajuza vijana wetu waweze kupata kazi hizo.
Right. Senior Citizen alikuwa ameuliza kuhusiana na nauliza wadi iko na zaidi ya vijana 70, je, wale wengine watajihisi vipi?
Ni kweli kabisa, nakubaliana naye.
Ndio.
Ni maswala ambao sisi kama jamii pia lazima tufikirie sana. Vijana 70 kutokana na wale vijana wote bado ni wengi ambao wako nje.
Ndio.
Ikiwezekana tupate pesa zaidi, tunajaribu World Bank itupatie grant ya kando na loans, kwa sababu loans lazima tuzilipe pamoja na interest, lakini kuna zile grants ambazo tunaweza kupata na wafadhili wengine tutaweza kuwatumia Tutafute nafasi tena zaidi za kazi, vijana wetu wapate ama biashara waweze kujimudu.
Ndio. Ndio.
Juzi niliketi na afisa mkuu wa KOICA.
Ndio.
KOICA ni South Korean Development Agency. Tukakubaliana kwamba ikiwezekana tuanzishe zile zinaitwa incubation hubs. Yaani kijana akimaliza polytechnic ama amemaliza Technical and Vocational Training Center, badala ya kumwambia haya enda kajitafutie kazi, tufanye an incubation center ya kumweleza biashara huwa zinafanywa namna hii, books of accounts huwa ziko namna hii, kuna debit ya, na kuna credit, kuna hiki, kuna kile, kuna pesa vile utakavyoziweka kwa benki, kuna mikopo ambayo unaweza kupata, kuna maarifa haya, kuna maarifa yale.
Ndio. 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 Credit.
Ya, kwa mwaka mmoja tunamweka incubation ili wakati amehitimu kabisa na tumwachilie kwenda huko nje, ameanzisha biashara yake.
Ndio. Ndio.
Yeah. So incubation centers is the other thing that I'm looking into.
Ndio.
Niliona huko Nova Scotia Community College wako na incubation center mzuri, nyumba ya ghorofa.
Ndio.
Kijana yote ambaye anamaliza anaingizwa huko, apatiwe training ya kutosha, akitoka huko amekamilika, ameenda kuanza biashara yake.
Ndio. Right. Kuna huyu alikuwa ameuliza, Douglas, nina certificate ya Masonry grade 3, naweza pata kazi nje ya nchi?
Ndio unaweza pata kazi.
Ndio.
Kuna kazi nyingi hata huko Canada wanatafuta masons wa kutosha. Watakufanyia interview. Kile ambacho lazima ufahamu kwamba ni kwamba utapitia interview. Ya, manake yule anakuajiri anataka pia skills fulani.
Kweli. Quality.
Watakuja huku wakufanyia interview, ukitosha basi uweze kuchukuliwa. Lakini pia najua huko Qatar kwa wakati huu wameanza kuandika masons, Dubai wameanza kuandika masons, Ujerumani pia wanataka waanzishe masons. Nyumba ambazo zinajengwa huko ng'ambo, by the way ni vizuri wafahamu, nyingi zao sio za mawe, ni za mbao.
Ndio.
Wazungu ishi kwa nyumba za mbao.
Ndio.
Kwa hivyo jinsi ya kujenga nyumba za mbao, masonry ni ile ile tu, haiwezi kubadilika sana.
Ndio.
Jinsi unavyoweka ile mbao kama mawe ili iwe na ile wanaita watermark ama ni nini ile, iwe kabisa imefuatana inavyotakikana.
Ndio, ndio. Kabiro ile.
Yeah, Kabiru.
Anasemaje? Mimi napenda kumuuliza, nataka kazi ya ulinzi huko nchi za nje, naweza kupata kama sio hivyo nipate mkopo nianzishe biashara. Dr. Cosmas Maganga alikuwa ameuliza hilo swali.
Yeah, Dr. Cosmas Maganga, ndio unaweza kupata kazi ya security.
Ndio.
Juzi nilipitia Doha.
Ndio.
Ukipitia Doha utashangaa bwana Mwanyasi. Hapa hapa Qatar. Maanake ndege zingine ambazo pengine unatumia zinapitia nchi yao kwanza kabla hujafika kwa nchi yako.
Kweli.
Security yote huko Doha International Airport ni wa Kenya.
Ndio. Wako kule Doha kule.
Wako huko hata wanakusalimia, wanakwambia tunakufahamu bwana PS.
Ndio.
Pita pita njia hii, wewe hatutakupekua sana, tunakujua.
Unapita tu.
Unapita tu.
Ndio.
Kwa hivyo kazi za security ziko nyingi huko. Hata utasikia wakati mwingi wakiongea Kiswahili.
Ndio.
Ya, unaona ni watu wako kabisa ambao inafurahisha moyo kuona kwamba vijana wetu wamepata kazi huko.
Clemens kutoka Kaloleni alikuwa ameuliza kuhusiana na if graduates watapewa hiyo pesa. Nafikiri ulikuwa ushajibu hilo swali PS. Swali la mwisho tu tumalizie na ile ya Mama Dama akiwa Marivenyi akiomba upeane hiyo namba tena ya kuapply, na labda wakati ambapo unatoa hiyo nambari bwana PS, maneno yako pia mwisho mwisho tukimalizia kipindi chetu.
Sasa ile namba ambayo nilikuwa nimeizungumzia hapo mbeleni, Mama Damaris, tafadhali ishike kwa wakati huu, ni *254#. 254 ni code ya Kenya.
Ndio.
Nafikiri sote tunaifahamu.
Kweli, kweli.
Ni code ya Kenya 254. Kwa hivyo ni *254#. Alafu basi ukibonyeza huko una select business support.
Ndio.
Alafu ufuate basi ile process ambayo utaelezewa.
Ndio.
Na utaweza kuweka application yako kabla ya tarehe 12, ikiwezekana hata sahi, because wa Kenya vijana wetu wameingia huko kwa wingi.
Ndio.
Kwa wingi sana.
Ndio.
Tusichelewe jamani, vijana wa Taita Taveta, tuweke application zetu ili tuweze kufaulu. Lakini kwa sababu leo ni siku ya mazingira day.
Ndio.
Nataka niwaombe kwa dhati sana, sio tu pale Mwanyambo Primary ambao tunapanda miti, mtu yoyote pale mahali huko panda mti. Hata kwa shamba yako panda mti.
Ndio.
Katika boundary ya shamba yako panda mti. Panda mti, tubadilishe hali ya hewa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. Inawezekana.
Ndio.
Patie mfano tu kidogo Bwana Mwanyasi. Huko Mwea zamani kulikuwa ni kama jangwa, lakini kulitokea chief ambaye alieleza wananchi wapande miti. Ndio kwa maana Mwea kwa wakati huu tunapanda hata mchele.
Msimu wote ule
Msimu wote utapata chakula ambayo inahitajika. Kwa hivyo inawezekana tubadilishe hali ya hewa yetu kwa kupanda miti. Huko Mwambirwa zamani it was an expansive clear area. Lakini kuna mzungu ambaye alikuja Mwambirwa huko akaanza kupanda miti ya aina fulani. Sasa hii ni forest.
Kweli.
Huko ni mvua tupu inapatikana Wongonyi pamoja na Ronge juu. Kwa sababu ya miti ambayo ilipandwa.
Ndio.
Tupande miti. Huko Kisii population is very high. Lakini unapotoka Oyugis kuangalia Kisii kwa mbali utafikiria ni forest. Ukifika huko unakuta binadamu wale ambao hata hey, kweli huko wamezaana sawa sawa.
Ndio.
Lakini kwa sababu wamepanda miti, ya, wanaweza kujikuza hao wenyewe, chakula cha kutosha, wako na afya njema, wamepanda miti.
Ndio.
Tupande miti.
Right.
Yeah.
Asante sana Bwana PS kwa kutenga muda wako na kuja kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta na Pwani kwa ujumla. Ni furaha na fahari yetu kila wakati kujumuika nayo katika kipindi chetu cha Sifa Asubuhi.
Asante sana Bwana Mwanyasi.
Ndio.
Anytime utaniita, niko tayari.
Ndio. Asante sana. Bila shaka msikilizaji, amekuwa ni katibu katika Wizara ya Leba, hajamzungumzia PS Shadrack Mwadime, amekuwa tu papa hapa katika kipindi kizima cha Sifa Asubuhi.